Baadhi ya wamiliki wa magari za uchukuzi wa umma 14 wameikosoa vikali mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA. Wanadai kuwa NTSA imewapokonya leseni za kuhudumu. Hata hivyo, maafisa wa NTSA wanasema operesheni hii haitahusu mashirika ya akiba na mikopo yani SACCO 24 yaliyopata agizo la mahakama kuizuia NTSA kuwanyima leseni mwezi uliopita.
We therefore demand that the NTSA immediately renews the licenses of all 14-seaters matatus that have expired, pending further consultation between the genuine matatu and boda boda owners and the government, as we also await the outcome of our honorable courts process.
Wamiliki hao sasa wanaomba ofisi ya rais kuingilia kati, huku wakisema kitega uchumi chao kiko mashakani.
Dear Mr. Deputy President, Hustler number 001, you know the true meaning of the struggle for survival. No one can understand our plight better than you, Your Excellency. Please come to the rescue of your fellow hustlers.
Waziri wa uchukuzi James Macharia alikariri kuwa serikali ina mipango ya kuanzisha njia mbadala ya uchukuzi wa umma ili kupunguza msongamano wa magari jijini kwa kuleta mabasi yanayobeba abiria 64 mwezi ujao. Wamiliki wa magari hayo wametoa onyo kwa serikali kuwa watu zaidi ya nusu milioni wanaotegemea matatu hizo wataathirika, huku wengi wao wakipoteza ajira. Brian Mutai, Runinga ya Citizen.